Mapenzi. Mimi naruhusu mfanye mapenzi mbele yangu na vueni nguo. Maana baada ya kazi ngumu kipoozeo kikubwa ni mapenzi. Vueni nguo. Hamna wewe. Sasa kwa kuwa yule kakimbia, adhabu inakupata wewe. Nenda chumbani kwangu haraka sana. Nenda chumbani haraka sana. Na ole wako na wewe unikimbilie. Adhabu nitakayokupa leo hutoisahau katika maisha yako yote. Huna adabu.
Wewe sasa wewe mbaya sana.
Ndio maana mimi nilikwambia ili kitu chochote ambacho kinachofanyika huwa nakielewa kwanza.
Eh. Mimi nakukubali sana. Habari yako kwanza.
Salama tu za kwanza.
Samani. Mimi vijana tu tulikuwa tuna mpango tumeupanga mimi na ndugu yangu Msasa hapa.
Eh,
Lakini hatukuweza kuufanikisha kwa sababu ya vitu fulani fulani vilivyojiingiza kajitokeza kati.
Mpango gani?
Unajua tulikuwa tuna shida ya kuonana na wewe lakini tulishindwa kwa
ni kweli tulishindwa kuja kwako kwa sababu ya yule mzee. Mzee Jempua tunamuogopa sana, alafu mzee ni mtata sana, angeweza kumpiga mtu hata panga la kiuno pale.
Ina shida gani nyinyi?
Eh,
unajua kuna jambo tulikuwa tunataka kuja kuzungumza na wewe. Na jambo lenyewe ni kuhusu ndugu yetu, kijana mwenzetu.
Kazini.
Kwa kweli toka amepata matatizo ya kupotelea kwa wazazi wake na ndugu ya dada yake, kwa kweli amekuwa ni mtu ambaye ana matatizo sana, ni mtu mwenye majonzi muda wote.
ni kweli, ni kweli.
Sasa kubwa zaidi tulichokuwa tunahitaji sisi kuja kwako ni kuomba
Ni kweli msaada wetu mkubwa sana dada yetu ambao tulikuwa tunakuomba kwako kwamba umsaidie kijana mwenzetu Kazembe kwa sababu hajaona wazazi wake sasa hivi takriban miaka 3 hivi sasa.
kweli,
Kwa kikubwa ambacho tulikuwa tunakuomba uweze japo kumtorosha tu, mwisho japo pole ila kumtembeza kumtorosha japo toka kijiji cha kwao. Ni hilo tu dada yetu ambao tunakuomba sana utusaidie.
Na kubwa tunavyojua mimi au tunavyojua sisi, hakuna mtu mwingine yote, yani katika eneo hili hakuna mtu mwingine yote zaidi ya wewe mwenye kuweza kumsaidia.
Ni kweli.
Tulikuwa tunakuomba msaidie kijana mwenzetu, ndugu yetu, na sisi ndio tulompokea, tunamchukulia kama ndugu yetu.
Ni kweli.
Sawa?
Ndio kama ndugu yetu Kazembe.
Tunaomba umsaidie kwa hilo.
Sawa, nimeelewa. Nitalifanyia kazi.
Sawa, tunashukuru kwa hilo.